Thank you very much.
Hallelujah.
Asante sana. Can I introduce Brother Michael Sambo for those who maybe they don't know him? Brother Michael Sambo is a child of God, is humble and zealous. He gave his life to Christ at the age of 13, and he has been working
Mtumishi wa Mungu, ngoja nianze kutafsiri. Mtumishi wa Mungu alimtoa maisha yake kwa Yesu, aliokoka akiwa na miaka 13. Anaomba aanze kumkaribisha. Go ahead, Pastor.
and has since been working consistently with him. He received this divine visitation and revelation
Alipokea kutembelewa kuna Bwana
while undergoing his course on veterinary medicine University of Maiduguri in Nigeria.
wakati anasomea degree ya dokta wa wanyama university huko Nigeria. Alipata maono haya.
And
Sorry.
in 2003, when he was given this revelation,
Mwaka 2003 alipopata maono haya.
he was years old.
Go ahead, Pastor. Sorry.
God and his mercy chose to be use him to convey this life-changing message to men, but also is a founder of a global revival of holiness ministry. Is a ministry which is given to propagate the gospel of Christ in holiness, righteousness, and the truth, with passion for souls, discipleship, and preparing soul for heaven. And also this ministry organizing crusade conference, seminar, workshop, symposia, and a revival meeting in partnership with our church and the ministry, community and the institution of learning. So we are welcome, Brother Michael Sambo. We are pleasure to be with you here, and we are pleased to learn a lot from your experience of invitation and this year of your ministry. You are welcome, Brother Michael Sambo.
Thank you so much. God bless you.
Karibu sana. Asante mtumishi wa Mungu. Kama mlivyosikia, amepata maono mwaka 2003 na Bwana akampa maelekezo afanye seminar, afanye crusades, aongee na watu wa Mungu yale aliyoyaona. Anatayarisha watu kwa ajili ya utakatifu na kwa ajili ya mbinguni. Amina. Karibu sana. You're very welcome, sir. You can go ahead, sir.
Oh, I can go ahead.
Yes, sir. Just
It's a wonderful.
give me a pace to interpret after you, after 2 or 3 sentences, so I don't leave out what you are saying.
All right.
Go ahead. God bless you.
Thank you. Yeah, it's a wonderful privilege to be in your midst today.
Nina heshima kubwa sana kuwa katikati yenu siku ya leo.
First of all, I want to thank the Almighty God who has called us and given us the privilege to know Him.
Kwanza namshukuru sana Bwana Yesu kwa kutupa nafasi na neema ya kumfahamu, kumtambua.
And secondly, to our beloved pastor here, through Sister Lillian, who told me so much about you.
Pia kwa mchungaji na kwa dada Lilian aliyezungumzia kuhusu ninyi.
And we've been thinking and planning how to reach out to you in Tanzania. And I believe that that will still.
Tumefikiria kuwafikia Watanzania.
Yeah, you are most welcome to Tanzania.
Amen.
Thank you.
Amefikiria kwa karibu kuja Tanzania. Haleluya.
I believe the Lord will still make that happen by the grace of God.
Naamini Mungu atatimiza hilo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yeah, today we're going to listen to the word of God.
Leo tutasikiliza neno la Mungu.
Shall we pray?
Tuombe.
Father, we thank you tonight.
Baba, tunasema asante.
Thank Thank you, Lord, for your grace upon us.
Asante kwa neema yako juu yetu.
Thank you for keeping us alive.
Asante kwa kutuweka hai.
Thank you for the people that are listening to your word now.
Asante kwa watu wanaosikiliza neno lako wakati huu.
I'm asking and praying that you will speak to us tonight.
Naomba uzungumze nasi usiku wa leo.
Grant unto us understanding
Tupe uelewa na ufahamu
as we share your word to your children.
tunaposhiriki neno hili na watoto wako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
I'm talking to you on why so many people will eventually not make it to heaven.
Nazungumzia leo kwa nini watu wengi wataikosa mbingu kuingia.
And that being said, I'm going to interject with my testimonies of what the Lord,
Na ninapoongea hayo, nazungumzia shuhuda zangu ambayo Mungu amenionyesha,
of the revelation the Lord gave me
maono ambayo Bwana alinipatia
in the year 2003.
mwaka 2003.
First of all, I became a child of God, born again, a Christian, in the year 1993.
Kwanza niliokoka mimi mwaka 1993.
At that age, it was quite difficult for me to continue to serve the Lord.
Wakati ule ilikuwa ni vigumu sana kwa mimi kumtumikia Mungu.
But the Lord helped me overcame quite a lot of temptation related to things that young people do.
Lakini Mungu alinihifadhi kwa mashawishi mengi ambayo vijana walikuwa wanapitia.
It was not easy
Ilikuwa sio rahisi.
going through life at a tender age and you are saved.
Ni wakati mgumu sana kupitia majaribu wakati uko mdogo, umri kama ule wa kubalehe.
But I kept on holding on to the Lord.
Lakini niendelea kumshikilia Bwana.
I kept trusting the Lord, and I thank God for the people that the Lord caused me to meet, elderly Christians who were guiding me and were mentoring me and were discipling me.
Nashukuru kwa watu walio Mungu alioniwekea kupitia shule ya Kikristo ambao walinifundisha na kunilea.
A lot of them played a vital role in my life growing up as a young believer.
Wengi wao walikuwa na nafasi kama wachungaji katika maisha yangu nilipokuwa nikikua katika Bwana na katika ombi.
They counseled, they rebuked, they corrected, they chastised me where necessary.
Walinionya, walinifundisha, walinielekeza, waliniadibisha kila ilipohitajika.
And today, when I look back, I had every cause to thank the Lord for what the Lord used them to do in my own life.
Na leo nikiangalia, nikikumbuka, nina sababu nyingi za kumshukuru Bwana kwa ajili yao.
Life went on until the year 2003,
Hiyo iliendelea mpaka mwaka 2003
when in my local church here in Nigeria, the Deeper Life Bible Church,
katika chuo changu pale Nigeria,
the Deeper Life Bible Church.
Deeper Life Bible Church, ndipo nilikuwa nikienda.
Yeah, that was my local church at that time.
Ndio ilikuwa kanisa langu wakati ule.
2003, they had normally Easter program.
Wakati huo walikuwa na program ya Pasaka, wakati wa Pasaka, kama mkutano maalum au mafundisho maalum.
When the Easter program came,
Ikaja hiyo program.
I called some few people. We agreed to wait on the Lord and to pray for his visitation during the program.
Wakati huo baadhi yetu tuliamua tu kufunga na kumtafuta uso wa Bwana na kumgojelea Bwana wakati huo atutembelee.
And we all agreed to fast and to pray and to have night vigils.
Wote tulikubaliana kufunga na kuomba na kuwa na mikesha.
And we kept on waiting on the Lord
Tukaendelea kumsubiria Bwana
in fastings and prayers and things like that.
kwa mambo kama hayo ya kufunga na kuomba.
Eventually, when the program came,
Ilivyoanza hiyo program,
we have so much expectations.
tulikuwa tuna matumainio makubwa sana.
So much expectations, I can tell you.
Makubwa sana, yani Bwana kwamba atakutana nasi.
Because we've waited on the Lord,
Kwa sababu tumemsubiria Bwana,
we fasted and prayed,
tumefunga na kuomba,
and we had the conviction and the And the motivation within us that God was going to visit us during the camp meeting.
tulikuwa tunaamini Tulikuwa tuna uhakika kabisa na tuna imani kubwa kwamba Bwana atatutembelea.
Eventually, the program started,
Programu ikaanza.
and
Excuse me everybody, please touch your mic to mute yourself. God bless you so much. Touch your mic is at the far left on the bottom. God bless you. Kila mtu aguse kushoto mic yake ili kujimute. Go ahead, sir.
Thank you. So the program started. We were highly expecting God to visit us.
Tulikuwa tuna mategemeo makubwa Bwana atutembelee.
Eventually, the first day, second day, third day, on the fourth day,
Ilipofika siku ya nne,
I hadn't seen the special move of God in the camp.
nilikuwa sijaona Bwana akitembea kwa kiwango kikubwa katika kambi hii.
So I went to my youth pastor and I said, God promised to visit us in this program. And but up to now, we haven't seen his visitation upon us.
Nikaenda kwa mchungaji, kamwambia Bwana ametuahidi atakutana nasi katika mkutano huu, lakini bado sijaona akitutembelea.
What shall we do to bring God's promises to pass in our lives?
Tufanye nini ili hii ahadi ya Mungu itimie katika maisha yetu?
So we all agreed and prayed together.
Tukakubaliana wote, tukaomba pamoja.
He saw the burden I came with to see him.
Aliona mzigo tuliokuwa nao wa kutaka kumuona akitugusa.
So we all agreed and prayed together and believed God that the last full day being the next day, God will visit us.
Tukakubaliana kwamba siku ya mwisho Bwana atatutembelea.
Eventually, the meeting started that day.
Mkutano ukaanza hatimaye siku ile.
But in the previous night, I had gone to wait on God and to pray.
Lakini usiku kabla ya hapo nilikuwa nikimsubiria Bwana, nilikuwa nikiomba.
During my time of waiting on the Lord and praying,
Katika wakati wangu wa kumsubiria Bwana na kuomba,
the Spirit of God, through His word, made me to know that He is visiting us.
Roho wa Bwana kupitia neno lako, ndio alifanya nitambue, akanitambulisha kwamba amefikia kututembelea, atatutembelea wakati umefika.
That night, I was studying the book of Isaiah,
Siku hiyo nilikuwa nikisoma kitabu cha Isaya,
Isaiah chapter 59,
Isaya 59,
verse 20.
mstari wa 20.
The Bible says, "And the Redeemer shall come to Zion, and unto them that turn from transgression in Jacob, saith the Lord."
Biblia ina Amina. Tasoma kwa muda huo. Na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana.
When I read these scriptures,
Niliposoma maandiko haya,
as I was meditating and waiting on the Lord that night,
nilipokuwa nikitafakari Bwana usiku ule,
it dawned on me that God was going to visit us. The Spirit of God started ministering to me.
ndipo Roho wa Mungu akanifunulia kwamba Bwana anaenda kututembelea siku ile,
The ministration was so much, so convincing that I should get myself ready. God is visiting us.
kwamba siku hiyo nilikuwa na uhakika kabisa nijitayarishe, Bwana anaenda kututembelea.
So I prayed, I thanked the Lord, and then we continued the next day early in the morning.
Kwa hiyo nikaomba, nikamshukuru Bwana, tukaendelea na ile kambi, ile semina kesho yake asubuhi.
While the meeting was going on,
Wakati mkutano ulipokuwa ukiendelea,
I kept on waiting on the Lord, having this, I mean, in my mind,
nikaendelea kumsubiria Bwana katika ufahamu wangu,
looking up to God in my spirit,
nikisubiria Bwana katika roho yangu na ufahamu wangu kwamba anatutembelea,
trusting God for his visitation.
nikimwamini kwa kututembelea.
So in the afternoon of that day,
Ilipofika jioni ya siku ile,
my youth pastor drew my attention to do one or two things for him.
mchungaji wetu wa vijana akanipa nimfanyie kazi mbili tatu hivi.
As he drew my attention to those assignments he wanted me to take up for him in the afternoon, in the evening session of the day,
Ni alivyonipeleka kufanya hizo kazi kwa ajili ya huduma,
Suddenly, while I was seated with him on the chair,
Ghafla nilipokuwa nimekaa naye katika kiti,
God opened my eyes
Mungu akanifungua macho yangu ya kiroho.
and I saw the heaven opened.
Nikaona mbingu zikifunguka,
I saw three persons descended from the sky.
nikaona watu watatu kama wakiteremka kutoka angani.
As they descended from the sky,
Walipokuwa wakishuka kutoka angani,
I counted them, they were three.
nikawahesabu walikuwa ni watatu.
Two of them were angels,
Wawili kati yao nikaelewa walikuwa ni malaika.
but one of them shined more than all of them,
Mmoja wao kati ya wale watatu alikuwa aking'aa kuliko wengine.
was shining like the sun.
Alikuwa aking'aa kama jua.
I made an attempt to look at them face to face. I was unable
Nikajaribu kuangalia uso kwa uso, lakini nilishindwa
because of the brightness of his glory.
kwa ajili ya jinsi alivyokuwa nuru inatoka ya utukufu kutoka kwa yule mmoja.
They all walked up to me where we were seated, and he introduced himself and said, I am Jesus Christ.
Wakaja pale tulipokuwa tumekaa na wakajitambulisha, wakasema yeye ni yule aliyekuwa anang'aa sana, akasema yeye ndiyo Yesu Kristo.
I am he that was dead, but I am alive forevermore.
Nilikuwa nimekufa lakini nimefufuka na niko hai milele na milele.
I've come from heaven to take you back to heaven,
Nimekuja kukupeleka kukuonesha mbinguni. Tafadhali mumute mic zenu. Go ahead, sir.
to show you the glory of my kingdom.
Kukuonesha utukufu wa ufalme wangu.
Come and follow me.
Njoo unifuate.
At that point, I stood up and I dropped all my writing materials and belongings on the seat, stood up and I followed them.
Wakati huo nikasimama, nikashusha, nikaangusha nilivyokuwa nimeshika vitabu na kalamu na nini, nikawafuata.
As I was following them, I was very much afraid.
Nilipokuwa nawafuata nilikuwa na hofu nyingi ndani yangu.
Afraid because I haven't seen such in life before.
Kwanza naogopa kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hicho kabla ya hapo.
I didn't know what might happen to me as we go. So I saw a friend and I beckoned at him to follow me.
Sikujua nini kitanitokea. Kwa hiyo nilimuona rafiki yangu hapo pembeni, nikamnyoshea kwamba hebu njoo nifuate.
That friend followed me, not knowing I was with
Yule rafiki alinifuata, hakujua nilikuwa na watu wengine watatu nawafuata.
three other people. Not knowing I was with three other people.
Hakujua ninafuata watu hao wengine.
So we all got to a classroom because we were camping in the secondary school.
Kwa hiyo wote tukaenda darasani, sasa tulikuwa tunafanya ile kambi kwenye shule ya sekondari.
When we got to that classroom, I prostrated before the Lord.
Tulipofika pale kwenye ile darasa, nikalala kifudifudi mbele za Bwana.
And then the Lord spoke to me again.
Bwana akasema nami tena.
He said, I am Jesus Christ.
Akaniambia tena, mimi ndiyo Yesu Kristo.
I am he that was dead, but I am alive.
Nilikuwa nimefichwa, nilikuwa nimefichika, nikawa nimefariki, nimekufa, lakini sasa niko hai milele na milele.
I am taking you to heaven.
Na kupeleka mbinguni.
You may come back, you may not return.
Unaweza ukarudi au unaweza usirudi.
In case you don't return,
Ikitokea hautarudi,
tell this your friend,
mwambie huyu rafiki yako
this, this, and that.
kwamba hivi hivi na hivi na vile.
So I called the name of my friend, Hassan.
Nikamuita rafiki yangu yule kwa jina,
I said, the Lord said he's taking me to heaven,
nikamwambia Bwana anasema ananipeleka mbinguni,
but that I should give you a message for our youth pastor.
nikupe ujumbe kwa mchungaji wetu huyu wa vijana.
And I passed the message to him.
Nikampa ule ujumbe niliopewa.
Then I waved at him.
Nikampungia mkono.
And I said, bye till we meet again.
Nikasema bye mpaka tutakapoonana tena.
At that point, I didn't know what happened immediately.
Wakati huo sikujua ghafla nini kimetokea mara wakati huo. Sikujitambua.
But quite later,
Lakini baadaye
I saw that
nikaona kwamba
I had been changed.
nimebadilishwa.
I noticed that my spirit had come out of the body because I was now seeing
Nikagundua kwamba nafsi yangu imetoka kwenye mwili, nilianza kuona.
myself standing beside my body, lying on the floor.
Nikajiona nafsi ile imesimama pembeni ya ule mwili ambao ulikuwa umelala kifudifudi pale chini.
So I was wondering, seeing myself standing, seeing another me on the floor, what must have happened to me?
Nikajiuliza, hichi ni nini kimenitokea? Naona hivi.
What has happened to me?
Nini kimenitokea?
I didn't figure it out at that immediate time that I had died. I didn't.
Sikuelewa kwamba nilikuwa ndio nimekufa kwa maneno mengine wakati ule.
But I kept wondering, what has happened to me?
Nikaendelea kujiuliza hilo swali.
Why have I become two persons?
Kwa nini nimegawanyika mara mbili, watu wawili?
Here am I standing. Here is another me on the floor.
Ni kwamba ninajiona niko watu wawili. Kila mtu mute your phone, please mute your phone.
Miaka baba alikuwa
Touch your mic.
wewe kampeni.
Everybody. Infinix.
Kampeni umeona sometimes ile kusimamia kuongea watu mpaka
Ui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mic yako upande wa kushoto kabisa. Gusa mic yako. Tunasikia kelele.
yaani wewe kibongo bongo miaka 100 wewe. Mimi nilikuwa na mamangu mkubwa, sio bibi yangu, mamangu mkubwa.
Jesus help us. Help us Lord Jesus. Help us.
Bwana, akishika kikombe hivi, maji yote anashika hivi kabisa, yani hapa kuja mdomoni hapa dakika 5 hapa.
Jesus help us. Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka sometimes mwenyewe
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
kwa chuma huyu imesijui hapa na kwenda Muhimbili kwa chama kule.
Ukimwangalia mtu kama Pinda na miaka 75, ukimwangalia Pinda unamwona chuma kabisa.
Anatembea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mute your phone. Mute simu yako, tunakusikia kelele. Infinix Mobility Limited, tunasikia kelele. Kila mtu gusa mic yako. Gusa mic yako, picha ya mic iko kwenye screen yako. Picha ya mic, mute please. Kila mtu kama hauongei, Joseph Nkwamino, mute yourself. Infinix Mobility Limited, mute yourself please. Go ahead sir.
Thank you.
God bless you.
So, while I was in that confusion, I saw my friend
Wakati nikiwa katika mkanganyiko, nikaona rafiki yangu,
now shouting on top of his voice,
nikaona akipiga kelele,
trying to lift me up,
akijaribu kuniinua,
turning my body upside down,
akiugeuza mwili wangu,
also trying to figure out what must have happened to me.
na yeye akijaribu kuangalia ni nini kimenitokea.
He will shout, he will scream, he will turn the body on the floor.
Anageuza geuza mwili wangu akijaribu kuniamsha.
So I attempted to draw closer to him.
Nikajaribu kumsogelea,
I moved towards him.
nikamsogelea,
I went closer to him.
nikamkaribia.
The more I attempt to go closer, the more it seemed there's an invisible wall between us.
Ndiyo nikaona kuna kama ulimwengu ambao hauonekani kati ya mimi na yeye.
I could not touch him,
Sikuweza kumgusa
neither did he hear what I was saying.
wala hakuweza kusikia ninachosema.
He wasn't hearing me, he wasn't seeing me. But here am I standing in his front, but he wasn't seeing me. It seemed there's an invisible wall.
Wote walikuwa wanioni walipokuwa pale, nilikuwa katika ulimwengu usioonekana.
So it was at that point something just spoke to me within me and said, Mike, you have just died.
Ndicho kitu sauti ikasema ndani yangu, Mike, umefariki.
Ah, this is dead.
Kasema, ya hiki ndio kifo.
I can see that this is dead. I now look at myself. I saw that I now look like the angels.
Nikaona namfanana na kama wale malaika.
Death has happened.
Ndiyo, nikaelewa kwamba nimefariki wakati huo.
Now, while that was going on, suddenly I saw that I was now ascending with Jesus and the two angels up into the sky.
Nikaona ninainuliwa na Yesu na wale malaika wawili tunaenda mawinguni.
Just a minute, just 1 minute.
Anasema tumsubirie kidogo. Karibuni, welcome everyone for coming. We appreciate you so much. Please remember to touch a picture of your mic to mute yourself. Sister Upendo and Brother Joseph Nkwamino, please touch your mic so we do not get feedback noise from where you are. God bless you so, so much. We appreciate you for taking the time to come and listen to the word of the Lord. Go ahead, sir.
Thank you. So, I was now ascending up to the sky.
Nikatoka tukapanda kuelekea mawinguni.
We got to a point in the sky, I sighted brightness.
Nikaona mwangaza mkubwa sana wakati tunapanda vile.
Very serious brightness.
Mwangaza mkubwa sana.
So I exclaimed and I shouted. I said, "Oh Lord, what is that thing I'm beholding afar off?"
Nikapiga kelele nikasema, Bwana, ni nini ninachokiona sasa hivi?
The Lord said, "That is heaven."
Akasema pale huo mwangaza unaoona ni mbinguni.
The Lord said, "That is a place I have prepared for all those that love me from the foundation of the world."
Hiyo ni sehemu ninayotayarishia wote wanaonipenda kuanzia mwanzo wa ulimwengu.
That we shall soon get there.
Tutafika hivi karibuni.
All of a sudden, we arrived at the gates of heaven.
Ghafla tukafika kwenye malango ya mbinguni.
Brethren, there is no mortal tongue that can describe to you how heaven
Hakuna maneno ya kibinadamu yanaweza kukuelezea yale niliyoyaona,
the joys I felt,
furaha niliyoisikia,
the understanding that this is heaven, that I have arrived, that I am now in heaven, and this is going to be a place I will ever be forever and ever.
uelewa kwamba nimefika mbinguni, kwamba sasa hivi niko mbinguni na hii ni sehemu itakayokuweko milele na milele.
The joy was much.
Furaha ilikuwa ni kubwa sana.
Besides, heaven is a city of lights.
Kwanza ni mbinguni ni mji ambao uko katika mwangaza, nuru mkubwa sana.
You cannot tell where the source of the light comes from, but it's just light.
Na hujui mwangaza huo unatoka wapi. Kuna nuru kubwa tu.
There are no electrical pole, electricity cable, electricity bulbs and fluorescent tubes and light. But you just see a place in light.
Kuna nuru ambayo huoni mwanzo wake uko wapi. Hakuna umeme wala nini unachokiona.
Heaven is a city of light.
Mbinguni ni mji wa nuru.
One of the things I suddenly realized in heaven was that this place is so beautiful, but man will miss it.
Nikaja nikaelewa hii ni sehemu nzuri na pendeza, lakini mwanadamu ataikosa.
The purity,
Ule usafi, utakatifu wake,
how clean,
jinsi ilivyokuwa safi na imetakasika.
the build up, the looks,
Majengo, barabara,
the sanctity and the holiness
utakatifu na utakaso na wakfu, yani utakaso ulioko pale
in heaven.
kule mbinguni.
How will man get here?
Mwanadamu atafikaje hapa?
It dawned on me that unfortunately, a lot of the people that want to be in this place will not eventually be here.
Nikafunuliwa kwamba wengi ambao wangependa kufika hapa mbinguni hawataweza kufika.
The churches we have today,
Makanisa tulio nao siku hizi za leo,
the worshippers we have today,
kuabudu tuliko nako siku hii ya leo,
how many will eventually get to know and to be in heaven?
wangapi watafanikiwa kuingia mbinguni?
That is why you must strive to be there.
Ndiyo maana inabidi ujitahidi ufike pale.
You must strive to be there.
Jitahidi sana uingie.
Heaven is a beautiful place.
Mbinguni ni sehemu inapendeza sana,
And it's only the holy and the righteous that will be there.
na ni watakatifu tu na wenye haki ndio wataingia.
The holy and the righteous.
Watakatifu ndio watakaoingia.
Unclean people will not be in heaven.
Watu wasio wasafi, wasio watakatifu hawataingia.
Unholy people will not be in heaven.
Watu wasio watakatifu hawataingia mbinguni.
Unrighteous people will not be in heaven.
Wasio na haki hawataingia.
Here in the world today, we try to excuse and explain away and try to give excuses for our inability to be able to obey the word of God.
Wengi tunajaribu kutii neno la Mungu lakini sio kwa ukamilifu.
In heaven, nobody will entertain any of these excuses.
Kule mbinguni hizi sababu tunazozitoa katika kupungukiwa kumtumikia Bwana na kufuata neno la Mungu hazitasikilizwa sababu.
It is a holy place.
Ni sehemu takatifu.
Now, this experience took place 3 consecutive times.
Nyakati mbili tofauti.
Took place 3 consecutive times.
Nilienda sehemu mbili, sehemu tatu, mara tatu.
The first time took place for 8 hours, 15 minutes.
Mara ya kwanza ilichukua masaa 8 na dakika 15.
The second experience took place for 9 hours.
Mara ya pili nilipelekwa kwa masaa,
No, first experience took place for 5 hours.
mara ya kwanza ilikuwa masaa 5.
Second encounter, after the first encounter, about 5 hours, while I was in heaven, the Lord said, the Lord has taken me to heaven. We've entered heaven. We've gone to hell, brought me back to the gates of heaven and said, I'm sending you back to the world.
Mara ya kwanza Bwana alinionyesha mbinguni, akanionyesha kuzimu, alafu akaniambia nakurudisha duniani.
When I came back, Lord at the gate instructed 2 angels to say, take him and show him the way back to the world. And the 2 angels took me up. I walked with them. We came to a place where they showed me the road to follow and to reach the earth. As we arrived at that spot, I saw the narrow road. They now said, follow this road, you will reach the world. 2 of them turned back and were going back to heaven.
Mara ya kwanza nilipoonyeshwa maono hayo, nilipewa malaika wawili wanirudishe njia ya kurudi, wakanitembeza, nikafika nikakuta kuna njia nyembamba na njia pana. Nikaambiwa fuata hii njia nyembamba ndio utaweza kurudi duniani. Wao wakageuka wakarudi.
As they were going back, I ran after one of them. I grabbed him and I said, I'm not leaving you. I'm not going back to the world. I want to follow you back to him.
Walivyokuwa wakiondoka, nikageuka nikakimbia, nikawakimbilia, nikamshikilia mmoja, nikasema sitaki kurudi, nataka kufuatana na nyie, sitaki kuondoka mbinguni.
That one pushed me away.
Huyo akanisukuma.
I was shouting, no, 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 no.
Nilikuwa nasema hapana, hapana.
The people surrounding me, my body, and were praying for me, started hearing my voice, and they now knew that God has brought me back to life.
Watu waliokuwa wamenizunguka walisikia mimi nikisema ile hapana, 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 hapana. Ndipo wakarudi Bwana, wakajua Bwana amenirudisha ufahamu wangu.
Because that friend that followed me ran back to my youth pastor and told him that Michael Sambo is dead.
Kwa sababu yule rafiki aliyenifuata alikuwa amekimbia kwenda kumfuata mchungaji kumwambia kwamba Michael Sambo amefariki.
So at that spot, they came to the classroom, saw my dead body,
Hivyo wakati huo wakaja kuniona mwili wangu hauna uhai.
and began to pray for my body to come back to life.
Ndipo akaanza kuniombea nirudishwe uhai.
Now,
Sasa
the first encounter took place for about 5 hours.
hiyo sehemu, kutembelewa kwa kwanza ilikuwa masaa kama 5.
When I came back,
Niliporudi
I was seeing My eyes were open, but I wasn't seeing anything
Macho yangu yalikuwa yamefunuliwa, lakini nilikuwa sioni kitu chochote
because of the brightness of the glory of God,
kwa sababu ya ule utukufu wa Bwana niliouona kule mbinguni,
because of the high intensity of the light in heaven.
kwa sababu ya ule mwangaza, nuru kubwa niliyoona kule mbinguni.
So I returned, I requested for writing materials. They brought pen, they brought book for me, and I was just writing something.
Kwa hiyo nikaomba waniletee vitu vya kuandikia, nikaashiria walete vitu vya kuandikia, nikaanza kuandika.
So as we were all there,
Na tulivyokuwa pale,
while we were there, the two angels came back to the room again
wakati tuko pale, malaika wale wawili wakarudi tena kwenye kile chumba,
and said, the Lord said we should take you back to heaven.
wakasema Bwana ametuambia tukurudishe tena mbinguni.
This time,
Wakati huu
when I saw them,
nilipowaona
I shouted, I said, see angels, see angels.
nikasema, mnaona malaika, mnaona malaika.
They shut me up.
Wakaninyamazisha.
The people around me were asking, where are the angels? I said, see the angels standing. They said, where are they?
Watu wakaniuliza, wako wapi?
They couldn't see them.
Hatuwaoni. Nikamwambia wako hapo wamesimama.
They could not see them.
Hawakuwa hawawaoni.
So eventually, they took me back to heaven.
Wakanirudisha mbinguni.
But the second time, as we're ascending up to the sky,
Tulipokuwa tukiinuliwa wakati huu kwenda mawinguni,
we got to a point where I saw that they abandoned me and they disappeared.
nikaona ghafla wameniacha, wametokomea, siwaoni tena.
They disappeared. I couldn't see them and I couldn't see anybody at a point in the space in the sky.
Nikawa siwaoni tena huko angani, mawinguni.
So I wanted to ask question. I didn't see anyone to ask.
Nikawa sina wa mtu wa kumuuliza.
No human being. This is not like the heaven I was there a while ago.
Hii haikuwa sio kama mbingu niliyoiona mwanzoni hapo awali.
I wanted to talk. I could not see anyone to ask questions, to talk to.
Nilikuwa sina mtu wa kumuuliza maswali akanijibu.
All I saw was an empty space.
Nilikuwa naona sehemu tu iko wazi.
Just empty space, like a permanent.
Yaani sehemu tu wazi tu.
But after a short while, a force
Baada ya muda mfupi
pushed me from my standing position to another position.
ikanisukuma kutoka sehemu niliyokuwa nimesimama kwenda kwenye nafasi nyingine, sehemu nyingine.
As the force pushed me to that new position,
Hii nguvu ilikuwa nisukuma pale,
I saw a road,
nikaona barabara.
and a force began to pull me along that road.
Na nguvu ikawa inanivuta kuelekea ile barabara.
I was now walking very, very fast.
Nikawa natembea kwa haraka sana.
There was a great pull.
Kulikuwa kuna mvuto mkubwa sana.
The force was pulling me. I was walking very fast as if I was in haste to arrive at my destination.
Nguvu ile ilikuwa inanivuta sana sana, kama ninavuta kupeleka kwenye sehemu ile nitakayofikia.
As I was walking very fast on that road, I now looked back.
Nikaangalia,
I saw a very long queue behind me.
nikageuka nyuma, nikaona mstari mrefu sana nyuma yangu wa watu.
The people that have died and are also on their journey to eternity.
Yaani watu wamekufa na wanaelekea umilele wao.
A very long queue.
Mstari mrefu sana.
Who are they?
Ni kina nani?
Those who have died like myself.
Wale ambao walikuwa wanao wako mautini kama mimi.
And they are on their way to eternity.
Na wanaelekea kwenye umilele wao.
My brother and sister, one day you will leave this world.
Ndugu zangu, siku moja mtaondoka duniani hapa.
The question to you is, where will you spend eternity?
Swali ni kwamba milele wako utakuwa wapi?
When the time comes for you to leave this flesh,
Muda ukifika wa wewe kuondoka katika mwili huu wa duniani,
where will you spend eternity?
utakuwa wapi umilele wako?
This question comes to you.
Repeat that, sir.
This question comes to you.
Hili swali linakuja kwako.
Where will you spend eternity?
Milele yako wewe utakuwa wapi?
Where will you spend eternity?
Umilele wako utakuwa wapi?
Eventually, I arrived at the gate of heaven.
Hatimaye nikafika katika geti la mbinguni.
This time, I met 7 people in my front,
Nikakuta kuna watu mbele yangu
waiting to be cleared by the angel, either to enter the city or to go to hell.
wakisubiri wawe aidha wawe cleared na malaika, aidha waingie ule mji mzuri niliouona au waende jehanamu.
And whatever the angel says determine your fate, determine your destiny, determine your eternal state.
Na chochote malaika anachosema, anachoamua unastahili, ndicho unatumia, ndipo utaenda milele yako.
As anyone approaches the angel at the gate, there are books before them.
Kila anayemkaribia pale getini malaika, vitabu vilikuwa vinafunguliwa.
The angel will touch the book of life and the book will open.
Vitabu vitafunguliwa.
If your name was not found written in the book of life,
Kama jina lako lilikuwa halipo kwenye kitabu cha uzima,
the moment he opened his eyes and take his eye away from the book and his eyes look at you,
akiangalia hivi kwenye kile kitabu haupo na akakuangalia,
a power, a force will come and take you away from your feet.
nguvu ilikuwa inakuja inakutoa, inakuinua kwa nguvu.
That is the end of your life
Hapo ndio inakuwa mwisho wako
to hellfire.
kuelekea moto wa milele.
I was standing there, 7 people before me, only one person got into the city of heaven.
Nilikuwa nimesimama pale, wale waliokuwa mbele yangu ni mmoja tu ndio alifanyikiwa kuingia mbinguni.
As we're standing there,
Niliposimama pale,
a man came,
baba mmoja akaja
crying and pleading for God's mercy,
akiomba rehema kutoka kwa Bwana,
asking God for forgiveness of his sins.
akiomba Mungu amsamehe. Brother Fiken, Brother Fiken, thank you for coming. Mute your mic. Mute your mic, Brother Fiken. Please, touch your mic. We can hear noise around you. Touch the mic on the left side of your screen. Far left side, picture of a mic. Touch it to mute yourself. Touch the picture of a mic. Say mute. God bless you. Thank you so much. Find a picture of a mic, touch it. It will mute. It says mute. We can still hear your noise. Yeah, God bless you. Go ahead, sir.